Kwanza tunamshukuru Mungu, sisi tunaendelea vizuri kama wana Simba, kila kitu kinaenda vizuri, sisi hatuna shida yoyote kama unavyotuona. Tuko job hapa, tunapambana, tunajiandaa kwa ajili ya safari yetu ya kwenda Dar. Wewe mwenyewe unatujua wana Simba hatupoi wala hatuboi, sisi hatuna jambo dogo. Kwa hiyo hapa tunajiandaa, tunatafuta manauli hapa kwa ajili ya kwenda kuenjoy kwa Mkapa siku ya Jumapili tarehe 23 kwenye mechi yetu ya kwanza ya hatua ya makundi kwa ajili ya kuitafuta robo finali, kwa sababu sisi tunajua tunapambania ndoto zetu. Si tofauti na wale wenzetu ambao wanasema washatimiza malengo kwenda kwenye hatua ya makundi. Sisi makundi bado hatujalizika kwa sababu hatujafikia pale ambapo tulikuwa tunapahitaji. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kama wana Simba, tunaendelea kuhamasishana. Kazi ndio ile ile, kwenda kuujaza uwanja. Sisi hatuna jambo dogo, na hili jambo la kila mwana Simba. Utashangaa sana mwana Simba ambaye tulikuwa tunaomba timu yetu izidi kufanikiwa, utabaki nyumbani, utabaki Arusha, Mbeya, Dar, Mwanza, Tanga, kushindwa kwenda kwa Mkapa kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club, ikiwa wachezaji zaidi wanatutegemea sisi na mechi za hatua za makundi zaidi zinatuhitaji sisi. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wetu uwanjani, tukienda kujaa pale, kila kitu wana Simba kitaonekana, kila kitu kitakaa hoji. Na pia sasa hivi ukiangalia hata timu inafurahisha kwa kweli, kwa sababu ni timu ambayo viongozi wetu kweli wamefanya usajili ambao wametumia akili nyingi sana. Tunamshukuru sana kocha wetu aliyekuwepo ambaye alisimamia swala la usajili, Fadlu Davids, kwa sababu amefanya usajili wa vijana wengi wenye uwezo na talent ya hali ya juu ambao pia wana kiu ya kuifanikisha timu yetu ya Simba Sports Club pia na kufanikiwa wao wenyewe. Kwa kweli tunatarajia msimu makubwa sana, kwa sababu ukiangalia timu imetimia kila eneo. Ukiangalia eneo la goalkeeping, eneo la ulinzi, eneo la midfield, eneo la kiungo mshambuliaji, eneo la mbele kule, eneo la mwisho kabisa. Ukiangalia kuna utatu ambao ni moja kati ya utatu hatari sana. Mimi naamini moja kati ya washambuliaji hatari kwa Afrika Mashariki na Kati tu wa Simba, sababu ukimwangalia Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, moja kati ya washambuliaji ambao ni hatari mno. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu Simba tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Tena ukiongezea na ongezeko la mchezaji ambaye wana Simba tunatamani sana kumuona uwanjani, bado hatujamuona uwanjani, Shombe Shombe Chotara kutoka hapo Kenya, Mohamed Bajaber. Na hisi urejeo wake pia utazidi kuongeza upana wa kikosi na upambanaji zaidi, kwa sababu kila mchezaji ataona kabisa kweli hapa mimi nikizingua kidogo hapa kweli naikosa namba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tayari Morris Abraham anazidi kutoa option ya upana wa kikosi, kwa sababu anachokionyesha sasa hivi anamwambia kocha kabisa, mimi hii jezi naitaka na nataka namba kwa ajili ya kucheza, kwa sababu uwezo wa kuichezea Simba ninao. Kwa hiyo kwa kinachoendelea sasa hivi tunaamini tuna timu nzuri, tuna kila kitu kizuri. Kwa hiyo ni kilichobaki kwa sisi wana Simba kwenda kuisupport timu yetu, kwenda kufanya kila kitu kwa ajili ya kuwapa nguvu wachezaji wetu kwa ajili ya kushinda mechi yetu, kwa sababu ile ni mechi muhimu ambayo ndio itatoa mwanga. Wajua mechi ya kwanza ndio kila kitu. Ile mechi tukishinda tukipata pointi 3, tunaanza kupiga hesabu za pointi kidogo tu kuziongezea kwa ajili ya kusonga mbele, kwa sababu ukipoteana mechi ya kwanza yanakuwa kama ile ndugu zetu nyuma mwiko. Si unajua wao hali zao zinavyokuaga, wanapoteana mechi ya mwisho alafu wanakuambia wanafuzu, mwisho wa siku wanaishia makundi. Sasa sisi kuishia makundi hiyo tayari tushatoka huko, hatuwezi makundi tena. Sasa hivi tunawaza nusu finali. Hatuwezi kwenda nusu finali bila kufanya vizuri kwenye hatua hii ya makundi. Naamini uwezo tunao, kila kitu tunao, benchi la ufundi zuri, wachezaji wetu ni wazuri, naamini washabiki wa Simba tutajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu, na uongozi wetu umejipanga vizuri kwa ajili ya mechi hizi. Naamini ikishafika swala la klabu bingwa, na hisi imeumbwa kwa ajili ya Simba kwa nyakati hizi. Yaani katika ukanda wa Afrika Mashariki, michuano ya kimataifa sasa hivi imeumbwa kwa ajili ya Simba, sio kitu kingine. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu mwaka wetu wafanya vizuri. Kama ukiangalia sasa hivi karibia wenzetu wote washatukimbia, wameenda Zanzibar huko, wamekuwa kama mayatima, kwa sababu wanaona kabisa kwa Mkapa pale kuliko endelee kuaibisha ule uwanja wa marehemu, bora watuachie sisi ambao tuna rekodi nzuri na ule uwanja, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuaibisha mtu ajenge uwanja mzuri kama zawadi kwa ajili ya Watanzania, alafu ndugu zetu wanaenda kuaibisha. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza kwa kutuachia ule uwanja. Acha waende kwenye kale kajamvi huko Zanzibar wakapambane huko, watarudi tutapokea, tutasubiri watarudi na viboti vyao vya 200 200, sisi tutawapokea tu. Ni kweli wasiwasi hatuna kutokana na usajili tuliofanya. Tuna golikipa wetu Yakubu Mohamed ambaye nani huyu Mzanzibari huyu Yakubu Suleimani. Kwa hiyo tunaamini pengo, kwa sababu Kamala ni Kamala, tunajua uzuri golikipa namba 1 ni namba 1, Lakini mimi naamini kutokana na tunao timu nzuri, siamini kwamba Kamara anaweza akasababisha tuweze kushinda. Mimi naamini ushindi unaendelea kubaki kwa sababu sasa hivi yeye ashaumia. Kilichobaki tunaamini waliopo, kwa sababu Simba imesajili wachezaji zaidi ya 25, kwa sababu tunategemea kwamba wachezaji wote hawezi kuwa tayari muda wote kwa siku zote. Kuna wengine ndio hivyo watapata emergency labda kuumwa, kuna wengine leo hii watapata kadi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana timu ina wachezaji wengi. Na upana wa kikosi ndio unaonekana kwa njia hivyo kwamba unamkosa fulani, fulani anacheza na kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa hilo inaweza ikawa tu kwa sababu kama lashazoeleka, lakini mimi kwa wana Simba tusiwe na wasiwasi. Naamini Yakubu ataenda kufanya jambo kubwa.